Hujambo mtazamaji wetu wa Mwakirunge TV pamoja na wasikilizaji wetu wa Yehu FM. Karibuni katika kipindi cha The Real Talk, nikiwa mtangazaji wako katika studio hapa Joel Mlala. Tunaongea masuala ya Mwakirunge, majadiliano ambayo ni ya kina kuhusiana na masuala tata ambayo yanatuhusu sisi. Hivi siku ya leo tunaenda kujadili mambo ya ardhi. Tunaona kwamba wakati wote tukiwa tunataka kufanya maendeleo ni lazima tuwe katika ardhi. Lakini shida ya Mwakirunge, ardhi hizi zetu kisheria hazimilikiwi na wanaoishi mahali hapa. Nisiende sana, ndani ya studio niko na mgeni, chairman wa GAMAKA, ambako hii ni CBO ambayo inasukuma mambo ya ardhi kwa ajili ya wenyeji wale ambao wanaishi katika sehemu hii. Nitampatia nafasi tu akaweze kujitambulisha, alafu atuelezee tu kwa ufupi GAMAKA ni nini, alafu tutaendelea. Karibu mzee.
Kwa majina naitwa Gabriel Tela Mavuo na natoka katika kijiji cha Kashani ambao ni kata ndogo ya Bamburi ambao ni katika jimbo hili la Mombasa.
Naona umekuwa mkereketwa sana wa mashamba Bwana Tela.
Ndio.
Na ikiwa kwamba wewe ni mwenyekiti, GAMAKA ni nini?
Okay. GAMAKA ni muungano wa mashamba matatu ambayo ni Gandini, Maunguja na Kashani. Ile G, ile GAMAKA, ile GA ni Gandini na MA ni Maunguja na KA ni Kashani.
Gandini.
Kwa hivyo tukaleta tu kwa kifupi ikasema ni GAMAKA. Na hili ni kubwa sana kwa sababu ni kama tulivyosema ni mashamba matatu. Ile Gandini peke yake ina ekari 2297 na Maunguja ina ekari 1108 na Kashani ina ekari 917. Ukijumlisha zote ni kitu kama ekari 4320. Kwa hivyo hiyo ndio maana GAMAKA.
Sawa. Na GAMAKA ni kikundi, self help group, ni CBO, ni NGO ama
GAMAKA ni ya GAMAKA ni si kikundi, ni GAMAKA ni CBO ambayo ni registered na mpaka sasa hivi inaendelea, tulirenew mwaka jana Disemba, halali kabisa, tukawa na certificate.
na historia yake fupi?
Na sababu ya kuleta haya majina matatu kwa pamoja, Kashani kulikuwa kuna kikundi kinajiita Kangumbo. Kangumbo ilikuwa ni Kashani, Nguni na Bombo. Na hapa kulikuwa kuna Marimani, kikundi cha Marimani CBO. Maunguja kulikuwa kuna kikundi kingine kilikuwa kinajulikana kama Maunguja Cooperative Society. Ikafika wakati tukaendelea haki zetu na hawa mabwenyenye ambao sasa ndio tuko nao, tukaitwa ofisini kule Uhuru na Kazi. Wakati alikuwa pale kuna Mheshimiwa Bwana Nelson Marwa alikuwa kama ndio mwenye ile ofisi. Tukaitwa pale na Mheshimiwa Swazuri. Tukifika pale tukaambiwa watu wote wa GAMAKA areas ambao mashamba yetu matatu twende pale. Kulikuwa na mjadala baina ya kamati ya Dhadhin na kamati Dhadhin wale waliochukua shamba yetu na kamati yetu hii ya mashamba matatu. Tukifika pale sasa, hapo ndio kutoka huo muungano, kwa sababu tuliona tujitenga sisi watu wa Kashani tupigane kivyetu na watu wa Maunguja wajipigane kivyao na Wagandini wajipigane kivyao, basi itakuwa ile divide and rule ama ule mgawanyiko. So tukaona kwamba afadhali tuungane pamoja, kwa sababu sote ni tuko chini ya ardhi ambayo imechukua na hawa Dhadhini. So ikabidi tuunde jina moja ambalo tutajumlisha Gandini, Maunguja na Kashani. Yaani sote tu kikundi kimoja, ndio vikundi vyote tukavunja na tukaungana pamoja, tukaunda kikundi kimoja ambacho ndio hii GAMAKA.
Asante sana Bwana Tela. Naomba utupatie mwongozo, structure kamili. Wewe ukiwa mwenyekiti, kamati yako inaenda vipi katika haya maeneo matatu?
Yeah. Okay. Katika Gandini kuna kamati ya watu 9.
Yaani Gandini ina chairman wake na kuna chairperson, vice chairperson, secretary, assistant secretary, treasurer, organizing secretary and assistant organizing secretary, coordinator and assistant coordinator.
Secretary.
Wote hao ni tisa. Na Maunguja the same, Kashani pia hivyo hivyo. Sasa hizi kamati zote tatu za kila shamba ama kila parcel ndio tukaungana pamoja, kwa sasa tukaunda mwavuli moja inayosema ni wa GAMAKA. Kwa hivyo kamati ya Gandini inafanya mambo yake na kamati ya Kashani inafanya mambo yake na kamati ya Maunguja inafanya mambo yake. Baadaye tunakuja pamoja sote, tunachukua zile za kule na kule na kule, tunaziweka pamoja, tunaweka katika faili moja. Kwa sababu hata kama safari zetu kama mara nyingi shaenda Nairobi, kama tunaenda Nairobi kwa kina Officer Land Commission ama kwa ministry, ni lazima nichukue watu kila parcel, kwa sababu mimi na machamani wangu kule kwa parcels. So lazima kama watu wawili wawili kila parcel, alafu ndio tuende nao.
Asante sana. Acha tupate hii inaisema ni GAMAKA, lakini kwa sasa hii kisheria tunasema ardhi hii katika chini ya kampuni inaitwa Thathini Development Company.
Dhadhini. Ndio.
Sawa kabisa. Naomba utueleze mipaka ya hii GAMAKA ama ya hii shamba ya Thathini.
Yeah.
Ina Maunguja ni upande gani? Gandini inaenda paka wapi? Kashani mipaka yake kwa ufupi tu.
Okay. Wacha nianze kule upande ambao mimi naishi ambao ni Kashani.
Naam.
Mpaka wa area hii ya Kashani ambayo ni plot number 360 section 2 Main North, kama vile nimesema, ambayo ni ekari 917. Wale wanajua hizo area, ukitoka Majaoni unakuja sehemu za Kashani, kuna bonde hapa, kuna Wangwa, si bonde but kuna Wangwa pale. Kwa Wangwa ndio umegawanya Majaoni na Kashani. Ukipanda tu huo mlima tu, ukishuka kushuka tu Wangwa, ukipanda huo mlima, hiyo tayari ni Kashani. Hiyo Kashani imeenda mpaka Husenderi. Imepakana plot 360 ambayo ni Husenderi. Hapo juu kuna sehemu nyingine panaitwa Kimbunga.
Kimbunga, ha?
Halafu unashuka chini hivi mpaka una sehemu inaitwa Mdengerekeni. Hiyo ni 360 ambayo ni Kashani.
Kashani.
Ukipanda juu tena unakwenda juu, kuna mahali pengine pale panaitwa kwa Mzee Poa.
Kwa Mzee Poa.
Hiyo ni Gandini. Inaenda mpaka pale Karima hiyo pale Marimani dispensary ama Marimani Hospital. Hiyo barabara inatoka hapo kwa kona, kuna kijana wetu mwingine panaitwa Babylon. Hiyo barabara ya pale kwa Babylon inashuka chini hivi mpaka ile Marimani Primary School iko katika maeneo ya GAMAKA.
Ya basi kule.
Ile Marimani Primary School, Marimani Secondary School iko maeneo ya GAMAKA.
Upande huu mwingine scheme 2 alafu na GAMAKA.
Upande huu ni GAMAKA. Imeenda mpaka ile Hosenderi, zile matangi za Hosenderi upande wa mkono kulia, ile ni GAMAKA. Mpaka huko mbele kuna mji mwingine pale, ukitoka kule Power kuna mikilifi mingi pale, hapo maskari wanakaa.
Hapo mahali askari wanakaa.
Mbele kidogo hivi kuna mji unaitwa kwa Mzee Kengangoa. Ukipita hapo juu kidogo kuna mzee wa mtaa pale anaitwa Mzee Konde Jaka. Hiyo area yote ile ni GAMAKA, ndio nikasema ndio kubwa kuliko zote, kwa sababu ni kama vile nimesema ina ekari 2297.
Kwa hiyo hiyo sehemu naongea kwa Osenderi hapo bado ni Gandini.
Hapo ni Gandini.
Kweli.
Kwa mkono wa kulia pale kwenye hiyo matangi mpaka huko ninasema kule chini kabisa kwa Mzee Konde, mpaka kuna bonde kwa chini mpakana, ukivuka utakajiweni mpaka chini wanaita Wangwani au baharini. Hiyo sehemu pia yote hiyo kwa Mzee Nicholas Katana. Hiyo sehemu yote hiyo ni eneo la Gandini, Gandini Marimani.
Sawa, na Maunguja?
Maunguja ukishuka hapo chini kama uenda sehemu inaitwa Mirarani ama uenda Maunguja, kuna mto hapo unaitwa Mwakirunge Creek. So ukivuka Mwakirunge Creek hapo juu sasa hiyo Maunguja kuna sehemu nyingine inaitwa Voroni. Ukishuka chini kwa sehemu inaitwa Mazombani. Hiyo sehemu yote hiyo ni eneo la. Hata hii tumesema tumetaja na moja tu Maunguja, lakini kuna vitongoji vingi. Kwa sababu hata hiyo Voroni yenyewe iko maeneo ya iko GAMAKA.
Voroni kwa GAMAKA.
Na huku mimi nimetaja tu Kashani, lakini kuna sehemu inaitwa Kimbunga, Msemirini, kuna Karasha, zote hizo kuna Florida, zote hizo ziko maeneo ya GAMAKA ambayo ni Kashani.
Asante sana Bwana Tela. Naona tumejua GAMAKA inafika mpaka wapi na sisi wenyewe tunajijua, je, tuko ndani ama hatuko ndani. Nashukuru sana. Sasa basi, malengo ya GAMAKA.
Ni nini hasa?
Malengo ya GAMAKA hasa ni kwamba GAMAKA si chama cha siasa. GAMAKA is not political party at all. GAMAKA haihusikani kabisa na siasa. GAMAKA ni chama cha kutetea mashamba. Ukiangalia mimi mwenyewe niko zaidi ya miaka 60 umri wangu. Naweza kuthibitisha hayo kwa ID yangu sasa hivi nikupe. Mimi umri wangu ni zaidi ya miaka 60.
Tunakuamini.
Licha mimi babangu alizaliwa pale 1912, akafa mwaka alizaliwa mwaka 1912 na akafa 1984 akiwa na umri wa miaka 74. Leo pale mimi naambiwa ni si kwangu. Kivipi?
Hauna title deed?
Sasa nini? Hii ndio nikasikia kukereketwa mpaka nikaona hii chama GAMAKA, na tukatafutana yale maeneo yote ambayo kwa Nadhadhini tukakubaliana. Kwa hivyo GAMAKA ni chama cha kutetea mashamba, si chama cha siasa. Wala katika kamati yangu GAMAKA nikiwa kama chairman, hatuna mwanasiasa. Ela kwa sengine tunasaidiwa. Kwa mfano, tulikuwa tunapigwa simu ghafla, tunaitwa Nairobi kwa board kwenda kuongea mambo ya lands. Kuna Mheshimiwa Mbogo alitokeza, na nashukuru kwa sababu tulikuwa tuna fair siku hiyo, tukaenda tukamwomba tupate tikiti. Baada ya kupata tikiti akakata yeye tikiti na tukaenda na ndege.
Sawa. Acha tusiende mbali sana.
So sisi hatuhusishi wanasiasa kirahisi rahisi, wala hatutaki mwanasiasa au mwanakamati.
Sawa. Naomba hii katika safari yenu ya kujaribu kukomboa hii shamba ambayo iko katika mikono ya mabwenyenye ambao hawako, kuna hatua ambazo mmeenda. Historia fupi ya hii shamba, si GAMAKA sasa, ya hii shamba. Pengine utueleze tu hii shamba ilikuwa mikononi mwa nani, ikakuja ikaingia kwa nani, mpaka kufikia sasa hii iko kwa 30.
Okay. Asante. Ningeomba mtuomba dakika 5 kama itawezekana.
Ah, sawa.
GAMAKA nitaanza historia tu katikati ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1922 saa 8 za mchana. Hii shamba ilikuwa iko mikononi mwa idara ya ardhi. Wakati huo ilikuwa ni wakati wa mkoloni sasa. Lakini mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1924 shamba hii ikachukuliwa na mzungu mmoja ambaye alikuwa na kampuni yake. Hii kampuni ilikuwa inaitwa Newit and Company. Alafu mnamo tarehe 25 Januari mwaka 1938 hii Newit and Company ikabadilishwa jina ikawa inaitwa Kasini Company Limited. Wacha twende haraka haraka. Mnamo tarehe 11 Novemba mwaka 1943 hii kampuni ikapeana hii shamba kwa mzungu mmoja alikuwa anaitwa John Rees Stevens. Ilipofika tarehe 14 Machi mwaka 1947 hii shamba ikachukuliwa na bwana mmoja alikuwa Abdurrahman bin Mairan. Alafu tarehe 8 Disemba 1954 hii shamba ikachukuliwa na ndugu wawili. Mmoja alikuwa Baron Johannes Mountain na Peter Abraham Mountain in common equal shares. Ilipofika tarehe, kuna mahali kidogo tarehe 1 mwezi wa kwani tarehe 1 mwezi wa 7 ambao ni Julai 1951, hii shamba ikawa lease kwa muda wa 99 years. Na huyu alikuwa mtu wa kulizi hii shamba alikuwa anaitwa Evelyn Mabel Van Waltrop. Sasa ikawa inaingia kwa huyu, kabla sitaki kupoteza wakati sana, but ikawa inaingia kwa huyu, ikitoka ikienda kwa huyu, ikitoka ikienda kwa huyu, namna inaendelea hivyo. Lakini ilipofika tarehe 19 Julai 1979 ikaja ikachukuliwa na Dhadhin Development Company Limited. Paka address zake ziko hapa, PO Box 83261 Mombasa. Walichukua kama lease, lakini tarehe 30 Disemba 1985 wakachange kutoka lease to freehold.
Sheria.
Hapo sasa tunajiuliza, je, 1st July 1951 mpaka tarehe 30 Disemba 1985, 99 years zilikuwa zimeisha? Zilikuwa hazijaisha. Kama zilikuwa hazijaisha, swali ni waliipataje? Sasa hapo wakafanya kizungumkuti tusiokielewa mpaka wakaweza kutoa title deeds ambazo tunasema hii title deed hizi ni null and void, hizi ni kama waligrab, si za halali.
Hamzitambui.
Hatuzitambui hizi title deed hizi, hatuzitambui kabisa, hatuzitambui kabisa title. Kwa sababu wakati wakichukua hii shamba hawa jamaa, the shamba still under lease. Sasa kama hii shamba ilikuwa under lease, lease ni kodisha, ambapo tunaelewa si katika sheria, shamba uliokodisha licha ya kuifanya title, kuifanya freehold, hata mti wa kudumu kama mchungwa, mwembe ama ni kitu upande. Sasa hawa wakati hizi title ambazo hizi title tunasema ndizo hizi tunazi challenge kwamba hizi title zitolewa kinyume. Kama serikali ni kwa titles, tungekuwa sisi ambao tumeziwa pale since 1950s huko. Sawa.
Sawa kabisa. Kwa hivyo kufikia sasa hii shamba iko katika mikono ya Dhadhini.
Sasa hii iko na nani?
Hii safari yenu kwa ufupi tu mlianza lini? Kwa sababu najua labda nyuma tulikuwa tumelala kabisa, lakini tena ikafika mahali hii GAMAKA ni lini hasa mlipokuja mkajua kweli hii shamba sisi tunafaa tuanze kupigania?
Hii GAMAKA kwa kusema kweli tulianza tu hapo kama 2010 hapo, tukaja na vijiji na vita vyote vitatu, lakini kule tulienda ilikuwa ni 2015 ndio tuliungana kama GAMAKA, lakini tayari vita vilikuwa huko nyuma vinaendelea.
Kutoka 2010 wakati mlijiunda, ni mafanikio gani ambayo mmepata kufikia leo?
Tunashukuru tulipata mafanikio kwa sababu ilifika wakati tulivyoenda hizo maofisi, wakati tukienda, ikafika wakati na hasa baada ya kuingia huyu mbunge, baada ya hili bunge lililoingia juzi juzi, kuna kamati kule iliyoundwa wenyewe wanaita Land Parliamentary Board. Na sisi tuna bahati kwa sababu gani? Hata mbunge wetu yuko katika hiyo kamati. Ilifika wakati ile kamati ilikuja hapa pale Junda, na nilienda pale nikiwakilisha GAMAKA. Pale tulipata kwamba kuna watu wetu pale, kwa sababu katika ile Land Parliamentary Board Mbogo yuko katika kamati, kuna Mishimboku mbunge wa Likoni yuko pale, kuna Mkakati Mwashetani yuko pale ambaye hata ndio vice chairperson, kuna Owen Baya, kuna kina Teddy Mwambire, kuna yule wa Mwinyi somebody wa Jomvu somebody Omar Mwinyi yuko katika kamati. Sasa tunashukuru kwa sababu ilichukuliwa ile kesi yetu na ikaingizwa bunge, mpaka hivi sasa iko bunge. Mpaka sasa kuna mazungumzo yanaendelea baina ya Dhadhin na serikali, na inavyoelekea ni kwamba walikuwa wakidai ni kama vile Waitiki alilipwa kule. So inavyoelekea ni kwamba na serikali kuna mazungumzo yanaendelea ili ikiwezekana serikali wale jamaa walipwe kama Waitiki ili sisi tugawanyiwe. So kufikia hapo hii kesi iko bunge inaendelea na inasimamiwa na ile Land Parliamentary Board, ambao tuna bahati kwa sababu tuna watu karibu wanne hapa kwetu Pwani ambao katika hiyo Land Parliamentary Board. So tuna matumaini.
Asante. Katika hizi jitihada zote najua nyinyi mko kama kamati hivi na mko katika mstari wa mbele.
Ndio. Ndio.
Je, wale wakazi ambao wenyewe mnawatetea hapa kwa ground wanafahamu hizi jitihada na je wanawaunga mkono ama wanasemaje kuhusiana na haya mambo?
Kusema ukweli, sio laumu watu wangu, kwa sababu hizo safari zote tunazoenda Nairobi, wao ndio hutupa tikiti. Wakati tukiwa na bora tu, unajua bora tu uwe wazi. Na sisi tukienda kule tukirudi huwa tunawapa documents zote zile tumezipata, ambapo hata hapa nimebeba tu baadhi ya hizo documents na nyingine nyingi ziko nyumbani. Tukiwa kuna safari sisi Huwa tunawaambia na wale wananchi wetu wanatufanyia mchango, wanatupatia tikiti, maybe tunaenda kulala hoteli kwa hata kama siku 3 siku 4 mpaka ile bodi tumalize hayo mazungumzo yetu na turudi. So ninaunga mkono kwa dhati, ama mimi na hakika kwamba tuko pamoja nao, isipokuwa kuna wajua, kusema kweli, mahali palipo na wazuri hapakosi mmoja ama wawili mbaya, kwa sababu ukiangalia hata yule aliyemsaliti Yesu Kristo ni yule yule mfuasi wake Judas.
Kweli.
Ukiangalia aliyemsaliti Mtume Muhammad ni Abi Lahab ambaye inasemekana ni mtu wake kabisa wa karibu. So kitu ambacho mimi ninasema kuna watu lakini wachache sana, kusema kweli we have majority. Wanaotupinga ni wachache sana, watu wa kuhesabu, sitaki kuwataja majina, lakini wasaliti wataja. Lakini shukrani ni kwamba sisi GAMAKA we have majority. Tuna kwa hakika tunaungwa mkono tena kwa dhati. Hata ile siku ya mkutano hapa kwa wetu, lakini ulijaa kuchemka hivi.
Hivi unametaja kitu?
Ule Marimari Declaration ulikuwa mkutano mwingine wa ajabu kabisa.
Hivi unamaanisha umetaja kitu inaitwa mgawanyiko. Hii mgawanyiko kati ya wananchi ama kuna watu katika ile kamati ya watu 999 ambao wamejigawanyika na wameunda CBO yao nyingine?
Hakuna CBO isipokuwa ni hivi basi. Wale kwa sababu hapa eneo letu la maeneo ya GAMAKA special Kashani, kuna watu ambao walikuja kwa wenyeji. Wacha ufafanulie vizuri ili uelewe. Wafika kwa wenyeji wakaja vizuri sana kutafuta mahali plot wanunue. Na kwa sababu sisi hatuwezi kwa you know, Mombasa ni cosmopolitan town. Cosmopolitan town ni mji wa makabila yote. Na sisi hatuna kabila, hata kamati ya GAMAKA kabila zote za Kenya ziko hapo.
Kweli.
Wakikuyu, Wabaluya nao kwa kamati yangu. Sasa wanakuja kumbe ni the members. Na wametuma sasa, wako pale tukita mkutano wanakuja pale wanapiga makofi na kushangilia hivi, mzee GAMAKA. Kumbe sisi kutoka pale mpaka simu wanatega pale wanapeleka kule. But si wengi. Ya, na hili jambo tushaeleza utayari kwa wale wahusika wetu walio mbele yetu, tukubaliana. So si wengi, watu kidogo tu ambao ni kama vibaraka waliotumwa kuja kuchukua siri zetu wakipeleka kule. So kila tukika kikao hivi wakitoka pale wanapeleka kule. Lakini sisi uzuri ni kwamba tunaongoza, tuko mbele mpaka serikali tunashukuru imekubali malalamiko yetu na iko mazuri mpaka sasa mazungumzo yanaendelea kama vile nimesema. Kwa hivyo mimi naamini kwamba wananchi wetu wanasapoti kabisa hili kundi la GAMAKA.
Asante kwa mtazamaji wetu wa Mwakirunge TV na wale wasikilizaji. Napenda kupeana namba ya simu ili kama kuna swali lolote unaweza piga simu kwa studio kisha upate majibu hapa hapa.
Tatizo jingine ambalo changamoto nyingine ni kwamba unajua maeneo yetu haya kama unavyoona mafundi hii yote Kashani, wengi wao wengi hawana vibarua, ni watu tu wa kutegemea tegemea hivi hivi, pengine shughuli ndogo ndogo. So ikifika wakati wa kwenda Nairobi sasa tufanya kuombaomba. Mimi mwenyewe niliajaliwa kuuza ng'ombe yangu, kashika ng'ombe nikaiuza, tukapata tikiti na nikaenda na kamati yangu. Ikafika wakati mwingine hapa Marimari kuna mzee mwingine anaitwa Mzee Ziro Mwangeki Shauri. Ziro Mwangeki Shauri ndio vice chairperson wa hapa Gandini, kwa sababu hapa Gandini chairperson ni Madam Mama Lucy Sada Mwanyamba ambayo tuliona mtambo kama Lucy Kudunda. Huyo ndio chairperson wa GAMAKA katika parcel 3, katika parcel hii 829 ambayo ni Gandini.
Gandini.
Vice wake ni Ziro Mwangeki. Mzee Ziro Mwangeki alijaliwa kwenda kopa pesa za chamani kwake 30,000 na tukaenda Nairobi. Hiyo ndio challenges tunafanya, lakini hatuna fedha.
Okay.
Ndio nikasema hata kuna wakati namshukuru sana Mbogo, tulipokaa hatuna fedha akabidi atugharamie kwenda chakula, kurudi, kila kitu tena by air. So shida yetu ni hizi masafari safari hizi, watu wetu hawana pesa. Kumpata wewe mwenyewe kuangalia wewe hawa kuangalia unaona ni watu ambao vya hawana pesa. Hiyo ndio challenge.
Na vile vitisho ambavyo vimepokea kutoka ile siku, kuna kitu chochote kimefanyika au hujawahi kusafiri labda ukakumbana na masaibu?
Mimi nasafiri sana. Hata juzi juzi tulikuwa kule kwa National Land Commission, lakini kusema kweli sijaona jambo lolote la kwamba labda lingeweza kuni. Nashukuru, wacha niongee tu ukweli.
Inaonekana wewe ni mjasiri sana. Kama unaweza tishiwa namna hiyo.
Mimi sikiza, mimi nimejitoa. Wajua si haya peke yake.
Mara nyingi yeyote yule anayejitolea kutetea haki, huyo basi, wewe unajua hata players hawa ni vijana huwa wanacheza mpira. Yule best player ndio atafutwa vunjwe mguu ili atolewe nje ya kiwanja. Ama si ni kweli bwana? Vijana si wacheza boli nyinyi? Eh? Yule best player ndio atafutwa kila njia, kanyagwa vunjwe mguu ili atolewe kiwanjani. So mimi licha ya kutishwa ni tayari hata kufa. Hajangu mimi hata nikilala kwa mchanga, but GAMAKA areas wapate titles. Hiyo ndio lengo langu. Hata ukiangalia kwenye Bible yasemekana Yesu alikufa ndio
Ulimwengu uokoke.
wokovu ukapatikana. Ukiangalia hata kwenye uhuru damu ilimwagika ndio uhuru ukapatikana. So mimi niko tayari kama nitauawa acha nikufe tu. But mimi nataka nikufe, lakini ni na jina kwamba alikufa kwa ajili ya kutetea ardhi yake ama ardhi yao. Hiyo tu.
Naamini kama watu wangekuwa na roho kama yako labda tungekuwa tuko mbele. Kati ya wale na kurudisha nyuma tu, kati ya wale watu 999 au ni 27.
Yeah.
Na ulisema kuna changamoto ya kwamba kuna baadhi ya watu wamejikata kidogo kwa sababu ili wanafanya kamati na kwa wiki kidogo. Ingawa umesema GAMAKA ile yenyewe iko strong. Pengine ni watu wangapi kati ya wale 27?
Okay. Mimi sitawataja majina, lakini nimetangulia nikakwambia Yesu Kristo alisalitiwa na Yudas mfuasi wake kabisa. So ninakumbuka watu watatu peke yake.
Okay.
Nasikia. Gandini moja, Maunguja wawili, lakini sitawataja kwa sababu sivyo, lakini
Na kule Kashani hauna. Kashani nyinyi.
Kashani ni wale wapinzani wanataka cheo. Mimi upinzani ule haunitatizi mimi, yale ni wajua visho vya mashua bwana, havishtui bahari bwana. Eh? Wala kurekelea vura choro choro haizui ng'ombe juu ya maji bwana. Ni watu ambao nilishindana nao mara tatu nikawapiga chafu, sasa wananipiga vita. Sasa ile hatanitishi mimi. Wako, lakini wale wanatafuta tu chairman. Lakini hawataki mimi. Ukiangalia ile constituency mbili nilipita unopposed.
Chairman.
Yeah.
Na pale inaonekana labda kuna watu vibonde vibonde, oh, umekonda sana. Nilikuwa nafikiria labda mara ya kwanza kuona nilifikiria na huyu mzee kwani anakaa vipi? Huyu ni chairman kweli lakini
Ni kweli, sikiza kwambie. Ukweli wa kwamba uongozi si kwa ubonge. Unasikia? Hapa nilikuwa na utataja si kwa ubaya. Tulikuwa na sababu ni Khalid Balala. Jamaa kingine kembamba sana hata kufanyia hivyo kiuno hata mimi ni mnono. Na kichama cha IPK, lakini alikuwa akiitikisa serikali ya Mzee Moi. Unasikia? Pia mimi sijasoma, lakini watu wengi sijasoma vile sana. Lakini sikiza, uongozi ni kipawa wala si elimu. Na hapa kwetu Kenya kuna tabia moja. Kila kiongozi ambaye hakusoma. Unasikia? Hata hayati Mzee Jomo Kenyatta alivyokuwa akipigania uhuru wa Kenya, wale wakoloni walisema Mwafrika hawezi kuongoza. Akatoka akaja Moi, wakasema Moi hata ni mchungaji ng'ombe hakusoma. Mchungaji ng'ombe huyo alikuwa vice president for 12 years na 24 years alikuwa full president of the Republic of Kenya na alikuwa amiri jeshi mkuu wa Kenya. Huyo mchungaji ng'ombe huyo Kasamachi wasema hajasoma, Joho anasema hajasoma hata so wajua watu wengi ukisimama ambao oh, ndio hivyo, lakini nashukuru mimi sina mwili mnono, sina elimu ya juu vile sana, lakini nashukuru haja watu wangu mimi ni utetezi, wataka ni utetezi, ndio hiyo ni kipawa Mungu alinipa kutetea. Maana wacha nikwambie kweli, GAMAKA haina hata lawyer. Mimi ndio lawyer wa GAMAKA. Hiyo vita vyote vinaendelea, we don't have a lawyer. Kati GAMAKA haina lawyer, mimi ndio lawyer wa GAMAKA. Niliambiwa nilipewa lawyer, akasema no, wache nitasaidia pale mahali nimeshindwa. Kwa hivyo mpaka sasa tunaendelea, aluta continuar.
Asante.
Mapambano bado yanaendelea.
Asante Bwana Tela. Acha tuende mapumziko ya dakika kidogo hivi, alafu tutarudi tumalizie mjadala wetu.
Asante.
Haya. Karibu tena mtazamaji wetu. Tunaendelea na kipindi cha pili ambapo tunamalizia malizia tu mjadala huu. Na napenda kumuuliza, tukisubiri zile simu kule nje, watazamaji wapige. Bwana Tela, naomba nikuulize, wananchi wa Mwakirunge ama Wakashani, Marimani pamoja na upande ule mwingine wa Maunguja wanaweza shiriki vipi katika hizi hatua zenu ili mambo haya yakaweze kwenda mbele kwa kasi?
Ndio. Jambo la kwanza ni kwamba chama ni mwanachama. Bila kuwa mwanachama hakuwezi kuwa chama. Na wanachama wakijiondoa ama wakiresign ama wakijiondoa kwa chama, huwa hakuna chama. Mhimizo wetu sisi kama GAMAKA, Community Based Organization, tunahimiza watu wajiunge na GAMAKA.
Kwa sababu kuna wengine hapa wanaishi maeneo haya GAMAKA na hawajajiunga kwenye GAMAKA. So tunahimiza sana watu wajiunge kwa wingi. Hata kuna wengine ambao walipata hizi ploti hivi karibuni, wao tunawaomba waende kwa ofisi zetu za GAMAKA. Nimesema si lazima waje kule kwa head office. Wewe kama ni mkazi wa Gandini, Gandini kuna kamati ya GAMAKA, kuna chairman, kuna secretary na kuna treasurer. Kama ni Wakashani, onana na chama na Wakashani, ni secretary na treasurer kwa kule. Kama ni Maunguja the same. Halafu wao wewe hata ukiandisha Maunguja majina yalitetwa kwa ofisi yetu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba mkisikia, kwa sababu wakati mikutano okay imesimamishwa, hakuna mikutano kwa mambo yetu ya corona, lakini najua tu kutafunguka. Mkisikia mkutano GAMAKA, wananchi waje kwa wingi ili waje wajisikie wenyewe kwa macho na kuchangia, na hasa sisi tumesema safari zetu za Nairobi zinatupa changamoto sana kifedha. Mkisikia wanakamati wetu wanataka msaada wa tikiti, wajua kusema kweli hakuna mwanajeshi anaenda vitani kwa kutumia silaha zake. Hata wanajeshi wakienda vitani, zile bunduki za serikali, zile magari za serikali, walivaa za serikali. So mimi kama chairman haitakuwa vyema, ama kamati yangu haitakuwa vyema mimi nitoe pesa na hadi naenda kutetea halaiki ya wananchi. So mimi ninachoomba mimi si pesa kuweka chakula kwa nyumbani, ni fair tu. Si kwamba nataka ati ninunulie unga nyumbani, no, fair tu. Kwa sababu naenda kuitetea wananchi wa GAMAKA. Ni muhimu sana GAMAKA wafanye mchango kama ni shilingi 100 moja, 50 50, at least mimi ninachotaka ni fair. Hata msipe pesa, kateni hiyo tikiti.
Na hiyo inamaanisha membership haiko limited, sio watu watatu ama.
GAMAKA tuko wana watu wengi.
Kwa hivyo membership inaweza kuwa as many as possible.
Yeah. Mtu yoyote ambaye anaishi katika maeneo ya GAMAKA ni he or she must be a member, lazima awe mwanachama.
Sawa.
Kwa sababu hatusemi sisi GAMAKA, nimesema sisi si chama cha siasa na sisi si chama cha kabila. Nimetangulia kasema katika kamati yangu kuna kila kabila, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wakisii. So sisi ukweli wa mambo ni kwamba mwananchi yote wa GAMAKA bila lolote lile ambaye yuko katika maeneo ya GAMAKA areas anaruhusiwa kujiunga na chama.
Sawa. Acha tusikize msikilizaji, mtazamaji mmoja na Halo?
TV.
Naam, hapa ni Mwakirunge TV. Karibu sana. Tuambie jina na una swali gani kwa.
Halo Mwakirunge TV.
Naam? Tunakusikia.
Sikupati.
Tunakusikia vizuri hapa. Na mnaona huyu tumempoteza, labda anaweza jaribu tena katika 072 0742 042121. Mahali popote ulipo mtazamaji, piga simu ili tukaweze kujaribu kama tutakupata. Halo? Naam.
Halo.
Nakusikia. Endelea.
Nilikuwako na swali la kuuliza kuhusu ugavi wa mashamba. Je, itakuwa ni adjudication ama ni scheme?
Tuambie jina lako na unapiga kutoka wapi?
Mimi ninapiga kutoka Majengo Mapya.
Asante sana. Na umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mramba Justus.
Asante sana Mramba.
Okay.
Tukisubiri
Mpiga simu mwingine. Acha anauliza tukifaulu shamba tukirudisha kwetu, ugavi utakuwa vipi? Scheme ama itakuwa mahali ulipo?
Asante. Katika mkutano tuliofanya Marimani Primary School 2016, nakumbuka kwa tarehe 10 kitu Mei, tulikubaliana kwa kauli moja ya kwamba tunataka kitu inaitwa jembe kwa jembe, kwa sababu skimu inaudhia na tuliyaona yaliyofanyika hapa Mwakirunge.
Kwa scheme tu.
Hapa Mwakirunge scheme 2 tuliona mambo yaliyotutia kiwewe na hatutaki mambo kama yale tufikie sisi kama Wagamaka. Utapata kwamba title moja ina majina mawili. Pili, unapewa title hujui shamba iko wapi. Ukija kushtuka hivi Unapata kwamba title yako hiyo namba ya hiyo title uliopewa, hiyo namba ya hiyo shamba, hiyo plot uliopewa haiko pale mahali ulipo. Unatolewa pale unapelekwa mahali pengine tofauti kabisa. Sasa tukakubaliana ya kwamba hata wale ofisi za Nairobi zote katika zile bodi zote tulizoenda, tumekubaliana kwamba tunataka jembe kwa jembe. Kwa sababu gani? Licha mimi sina ili nyumba yangu ni kubwa, basi kuna wengine wamejenga hata gorofa. Sasa mtu amejenga na hapa si waziona nyumba za gorofa ziko tele pale Kashani wapi kila mahali. Sasa mtu amejenga hata gorofa yake pale, halafu unampa title ambayo haiko pale alipo. Pengine atapata pale hana uwezo wa kwamba atainunua ile gorofa.
Asante sana.
So tumekubaliana jembe kwa jembe, education not scheme.
Asante sana. Sawa, katika eneo lako la GAMAKA, acha tusikie pia huyu anasemaje.
Yeah.
Halo Mwakirunge TV.
Naam, tunakusikia live. Jina lako na swali lako.
Mimi ni Richard Mlala kutoka hizi eneo za Gandini Marimani.
Ndio.
Nilikuwa na swali la kumuuliza mzee kuhusu mambo na kuna baadhi ya watu ndani ya kamati ya GAMAKA ambao tunaona kwamba wanauza kila kitu na wanajua kweli kabisa kwamba wako ndani ya kamati na wanauza yani mashamba yao mpaka mahali ya kujenga hawana. Sasa nilikuwa namuuliza mzee chairman, watu kama hawa itakuwaje ama itakuwa vipi? Kwa sababu sasa ni kama janga ambalo hatujui litakuwaje wakati watu wanataka kugawiwa hizo sehemu.
Asante Richard, asante. Swali lako amelisikia. Kuna wanakamati, Richard anauliza kwamba wameuza na wao ndio wako mbele wanafahamu haya mambo ya GAMAKA. Ni kama labda walikata tamaa wakijua kwamba hii sehemu tumekosa na wanauza sasa hivi mpaka mahali ya kujenga. Unaweza semaje Bwana Tela kuhusiana na hili jambo?
Yaani kweli hizo habari ninazo ama tuko nazo. Wakati kulipokuwa na vitisho, kuna wakati fulani kuna mkutano hapa Marimani, hapo juu kuna kanisa ingine si kitu kama AIC Church namna hiyo, kulikuwa na mkutano hapo, wakaja wale mabwenyenye wana mkutano pale na viongozi wengine wa serikali, na kwetu kwa vitisho kwamba after 14 days huku kwetu tumehama, na wakasema watatupatia 1000 acres ili watu set aside, watuweke upande moja,
Kuna AIC hapo ya karibu na CNA. Na zenyewe ni 4000.
zenye 4320 tukamata
Robo.
tupewe ekari 1000 tu, tena sote pasi zote tatu watuweke pande moja. Sasa hapo ndio wananchi wangu waliingiwa na kiwewe, wakasema afadhali mimi nisukume, lakini ndio tupitishe ile mkutano Marimani Declaration na tukazuia hizo hali, na saa hii tumeunda subcommittee inaitwa Dispute and Resolution Committee. Hiyo kamati tumeichagua na chairperson wake, na ni kamati watu watano, inazunguka kuangalia hizo hali na kuwahamasisha wananchi wetu, na pia tukatoa sheria moja katika GAMAKA ya kwamba watu kuna tabia mtu yuza mahali hivi huenda tu kwa chifu ama mzee wa mtaa hivi. Tukasema ni lazima kama mtu yauza ni lazima pale kuwe na kamati member, si lazima chama wala si lazima secretary, lakini kuwe na kamati member pale. Kwa mfano kama ni area ya Gandini huku kuna kamati ya GAMAKA, kama ni Maunguja the same. So tukasema kwamba ni lazima watu wahamasishwe na wale waliouza kufikia sasa hawa waliobaki wasiuze tena. Pili, kama mtu ameuza na tayari tushafanya registration, huyo alinunua lazima afike kwa kamati zetu aandike jina, kwa sababu bila hivyo ile title itatoka na yule aliyemuuzia. Kwa mfano mimi nikuuzie wewe na wewe sikupeleke pale kwa kamati ya GAMAKA kwa register hapa, kwa sababu kule tunaulizwa hiyo shamba ya Gandini hiyo 829 ina maskota wangapi? Kashani na maskota wangapi? Sasa mimi nikukuzia wewe na nisipokuleta kwa GAMAKA jina lako kuorodheshwa kwenye kamati hiyo, title inakuja na jina langu na wewe still utakuwa ni skota wangu.
Asante.
So hiyo ndio mkakati tulionayo, ofisi zote za machifu wanajua hivyo, na nashukuru machifu wetu tuko pamoja, hasa nikimsifu sana Chief Ali Mzungu ndiye alisign ile nini yetu mpaka ndio ile CBO yetu mpaka ndio tukatoa certificate.
Ndio.
So hiyo ndio sisi tunafanya kazi na administration.
Asante. Kuna changamoto moja ambayo hivi miaka ya karibuni tu na hata hivi sasa, sehemu ya majengo mapya ni hapa kwa Mzee Poa Nguu Tatu, na pia kuna Nguu Tatu pande huu mwingine kwa kina Mzee Kombo na sehemu za Kashani tu pale. Kumekuwa na uvamizi wa mashamba.
Ndio.
Mtu ako na parcel kiasi ambayo analima, then unapata kuna kundi la watu wanakuja wanakata plot wanauza, ambao tunasema ni uvamizi. Na mara nyingi mambo kama ukipeleka polisi unaambiwa nenda kwa chief, kutoka kwa chief unaambiwa nenda huku, alafu hakuna kitu ambacho kinafanyika.
Kinafanyika.
Wewe kama mwenyekiti wa GAMAKA ambapo mambo haya yanafanyika, unayajua, na kama unayajua unashauri vipi kuhusiana na watu wanaoathirika?
Sawa. Mimi bila kuogopa nitaeleza ule ukweli wa mambo vile ulivyo. Hicho kisa tunakijua, mimi kama chama najua. Wakati ilivyokuwa hiyo hali ikiendelea, tuliongea na machifu, tukaongea kule polisi, tukaongea na wananchi wetu, tukakaa kama kamati ya GAMAKA, tukafikia mahali tukasema hivi, sahihi mahali tulipofika na pia kwa tuliopewa, nataka wale viongozi wao wakuje pamoja, tukae pamoja na kamati ya GAMAKA na administration offices kama office ya chief pia iwakilishwe, tutafute sababu, kwa sababu kusema ukweli wale ni vijana wetu wa mtaani kabisa tunawajua. So tumeongea hata na wale maskari kwamba badala ya kutumia mtutu wa bunduki kwa hawa vijana, kwa sababu wale si wahalifu, ni vijana wetu tunawote, wajua kuna tafuta land grabber na mhalifu, unaona. So ikawa tukae nao tujue siri iko wapi, shida yao ni nini, na tuwashukuru yule tulimwendea. Jambo la kwanza alifanya reshuffle ya wale nini mausesi na maskari wale, kwa sababu kusema ule kweli kulikuwa kuna si wote but baadhi ya wale mausesi na nini wanashirikiana na hawa ni biashara.
Moses. Biashara.
Sasa hilo jambo likapokelewa na wale waliokuwa wakijihusisha karibu wote hapa Kisauni nzima wapewa transfer. So wajua, kusema kweli, hata hapa Kongowea kulikuwa na kikosi kinajiita Congo by Force, lakini walipoitwa wale viongozi wao wakakosa shida yao, waliposa shida zao, wakapelekwa makazini, wengine wakaenda vibarua, wengine wakapewa pesa mapeni wakafanya biashara. Congo by Force ikafa. Hapa hapa tu wakati wa Samaita kulikuwa na kikosi hapa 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 tu Mtange, wanajiita Signore Boys, walikuwa wakisumbua sana. Ikafika wakati sasa Kasamaita akawaita wale wengine wakapeleka KPA, wengine wakapeleka Seychelles, wengine wakapa mapeni wakafanya business. Signore Boys ikakufa. So tunatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba hii tumeimaliza, lakini kulingana na mkutano tuliofanya last 2 weeks na ile kamati, executive committee, tuliona tuwaite wale viongozi wa land grabbers na administration iwe pale, tuwaulize hasa wajua mfanya jambo huwa ana sababu, eh?
Kweli.
Maana wale walipoitwa sio walikuwa sema, ah, kweli mheshimiwa, lakini sisi hatuna kazi. Ikabidi wapewe makazi, wengine biashara, sio kikosi ilikufa. So hiyo ni mipango yetu tulionayo, ndio ambayo tunayo na tushaizambia ofisi ya utawala, na hiyo ndio hali ambayo sasa inaendelea.
Asante sana. Naona tumefikia mwisho na sijapata swali lingine kutoka kwa mtazamaji. Nakupea nafasi dakika moja. Wananchi wa Mwakirunge na hata wale wa kule nje pia wanakuona na wanakusikiza.
Ndio.
Unaweza waambia nini kuhusiana na masuala ya ardhi, hasa hapa Mwakirunge, status za hizi ardhi vile zilivyo? Neno la mwisho tu.
Okay. Mimi naongea kwa sababu mimi mbali na hii GAMAKA nimechaguliwa chairman wa maskota Kisauni nzima. Machairman wote wa Kisauni nzima walikaa pamoja na wakaamua kwamba wana chairman wao. Bahati wakanichagua mimi. So nikiongea sasa yeah.
Si bahati, pengine unastahili.
So mimi si hata siongelee mambo ya GAMAKA peke yake, naongea habari za Kisauni na za whole. Kuna plot number 222 Junda ambayo ilikuwa na Taita Taveta Teachers Sacco na sehemu nyingine. Mimi ushauri wangu ni kwamba silaha ya mnyonge ni umoja.
Kweli.
Silaha ya unyonge, ya mnyonge ni umoja.
Mnyonge.
Nduru zikipigwa Kashani, mtu wa Mwakirunge anasema hayo basi ni ya Kashani. Tatizo likiwa Hacienda, mtu wa Maunguja anasema hayo mambo ya Hacienda.
Tuwe kitu kimoja.
Naomba Bwana Tano ukatikishe kidogo tusikize huyu msikilizaji wetu dakika moja. Halo?
Halo, habari ya asubuhi Bwana Joel.
Nashukuru tuko vizuri hapa. Sijui nawe.
Asubuhi Bwana Tela.
Ya, salama salama, na, sawa.
Franco John.
Naam, ongeza sauti tafadhali.
Huyu ni Franco John
Kutoka?
from Moroni, but watching live from Kahawa Barracks.
Naam.
I would like to know from the GAMAKA land chairman about the Majengo Mapya land grabbing. Is the land chairman aware about this land grabbing? Yeah.
Asante sana. Asante sana Bwana Frank. Na naona mwenyekiti hili tayari ulikuwa umelishughulikia. Ulikuwa umelishughulikia vizuri. Naona mtazamaji ataweza tena kurudi katika, tafadhali mtazamaji, Bwana Frank utarudi tena katika YouTube channel yetu. Kama ulikuwa umekosa hii live, utaweza kupata hii clip katika Mwakirunge TV YouTube. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kwamba swali lako limejibiwa. Utaenda uta click subscribe, alafu
Nishalijibu hilo swali. Hilo swali nishalijibu, labda alikuwa asema alikuwa shipati.
utapata labda alikuwa ameenda kusikia.
Hilo swali nishalijibu.
Asante. Ulikuwa unasema umoja
Umoja ni nguvu na umoja ni silaha ya mnyonge.
wa
Hata kama hatuna kitu, nimesikia hata shida kwa Nairobi ni shida pia, lakini tukiwa wajua wingi wa watu, hata Obama, Barack Obama aliulizwa akasema yes we can, hakusema I can. Kwa hivyo neno we lazima tutumie sana. Mimi himizo langu ni kwamba mashamba yote tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, maskota sote. Wajua kuna wengine waoga, anatishwa kidogo hivi anakimbia. No, nimetangulia kusema pale nyuma kwamba nisielewe vibaya nilipotaja mpango mambo ya damu. Nimesema Yesu Kristo alimwaga damu, wokovu ukapatikana, si hivyo? Mimi nami nasema niko tayari mimi nife, kufa simwaga damu ama niuliwe, kwa sababu ukiliwa damu ushamwaga.
Ni kweli.
So unajua kuna wengine wanaweza kunikoti vibaya, kuna wengine wanaweza kunikoti vibaya kwamba mzee ametaja damu. No, mimi nimesema niko tayari nife nimwage damu ili ardhi ikombolewe.
Lakini ardhi ikombolewe.
So ukweli wa mambo ni kwamba ninahimiza sana watu wangu ama watu wetu, wakati kukiwa kuna mkutano wa GAMAKA, nafurahia sana mkutano ufanyika Marimani Declaration, over 7,000 people. So wakuje wasikize, watoe mchango wao, ndio GAMAKA peke imeenda hatua. Haina haja mtu wa Maunguja ati aende Kashani sababu ya kwenye chama. No, huko huko pia kuna GAMAKA committee.
Kweli.
Na tukifika mahali tunataka na Nairobi jameni, hata kama ni shilingi 5 5, si ufisadi. Sitaweza kwenda Nairobi na mguu jameni.
Ni kweli.
Wala sitaweza mimi kutoa pesa yangu mfukoni mimi alafu nitumie tikiti ambayo nitaenda kutetea halaiki ya wananchi. Nataka kwamba naomba kwamba nguvu za maji ni mawe, mimi ni maji, mawe ni nyinyi, lazima mnisupport.
Asante sana.
Eh?
Asante. Basi
Lakini nimesema mimi niko tayari hata nilale leo niwekwe kwenye ardhi, but watu wangu wapate title. Mwisho anasema mpaka sasa hivi mazungumzo yanaendelea, na niambie studio kwamba aluta continua mpaka utakapopata title deed zetu.
Kabla hatujafunga hichi kipindi, kweli zile title deed tutapata. Na mimi na imani na shirika la GAMAKA kwamba sisi tuko nyuma yenu na tutawasupport.
Amina, amina. Amina. Amina, amina, amina.
Lakini sasa shida natokea pale mtu akipata tu ile cheti, ile title deed, hata kabla surveyor kuja aenda muonyeshe hii shamba iko wapi ama hii ardhi iko wapi, hii karatasi mtu anauza.
Yeah. Yeah.
Hebu neno moja kwa ajili ya watu wa aina hiyo.
Nakwambiaje? We learn through mistakes.
Scheme 2 sasa hivi tunavyosema hakuna, ni watu wa kidogo sana wako nayo.
Ndio ninakwambia scheme 2 imepakana na eneo letu la GAMAKA. We learn through mistakes. Wakati unajua huwezi kurekebisha jambo kama hujakosea. Kosea tu nje kwanza kumekosa, ama ukiona hayo makosa ndio sasa unajaribu kurekebisha. Hayo mambo na hakika niliyaona yalifanyika hapa hapa, mtapewa title leo, kesho yauza. Sisi chetu sisi ni kuwaelimisha watu wetu wa GAMAKA areas kwamba hicho chetu kikipata usikiuze. In case una shida njoo. Juzi pale jirani tu kuna msichana alisoma pale akapasi vizuri sana, akaenda Matuga Girls ambayo is a national school.
Kweli.
Akachukua karibu eka nzima, nikamwambia hebu njoo nifuate. Nikienda naye mpaka kwa Mbogo na kama Mbogo sasa amepata, ameungwa mkono, amechukuliwa from form 1 mpaka form 4.
So kama una shida, mwanao atakwenda shule, pengine una mgonjwa, hata jana tutoa pesa tukapeleka mgonjwa hospitalini. Kama una shida, njoo kwa kamati ya GAMAKA useme mimi na shida hii na hii na hii. Eh? Sisi tumekubali kwamba hata kama mtoto enda chuo tunaweza kufanya donation hata kama ni shilingi kidogo kidogo, jua GAMAKA ni watu wangapi? Over 60,000. Ili tatizo lako lilete kwa GAMAKA. Ile ambalo litakufanya, lakini sio tuambie tu atakosa shamba ili kwa bibi wa pili. Ah ah. Tuambie tu shida ya uhakika. Sisi tuko na wewe. Hata kama hatuna pesa mfukoni, mimi nashukuru na sauti. Naambia watu hata kama ni kuku tutaenda tupate kibali kule tufanye kama kajimnada hivi, mwenye kuku, mwenye kajimbuzi, mwenye nini nini kaji nini, like kicho kwamba we have solved our problem, but usituambie na mara kalimchoa hivi.
Asante sana. Naona tutatamatisha tu kwa leo katika kipindi cha The Real Talk hapa Makurunge TV. Na napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya kikosi kizima cha Makurunge TV ambapo tupo vijana takriban 30 katika kufanya hii kazi, katika kusukuma mambo ya kijamii, kwamba pongezini sana GAMAKA kwa kazi ambayo mnaifanya.
Asante.
Na pongezi zaidi hasa kwa mwenyekiti ambao kwa mara ya kwanza nilipokuwa nilisema huyu mzee labda hakuna kitu anaweza fanya, lakini baada ya mazungumzo hayo nimejifunza kwamba wewe ni mzee uko na confidence, uko na nguvu, ingawa umri umesonga, lakini unafanya zaidi ya vijana.
Uzee si kilema baba.
Uzee ni namba. Kwa hivyo pongezi sana wewe mwenyekiti.
Mimi hata soko la kalona miguu sahi, hata ukawe nimechokoza kwema mimi.
Asante sana na Mungu akujalie uwe na nguvu zaidi.
Asante, asante.
Lakini sasa nyinyi sasa tuseme mmeenda mbele za haki.
Mimi ngoja.
Nyinyi kamati nzima.
Yeah.
Na sina hakika kama katika ile kamati kuna vijana, kwa sababu vijana labda ndio hatusemi hata wanaishi sana.
Ah, it's okay. Nitakujibu hiyo swali.
Mnatumia mbinu gani ili mkishuka hii gari itakuwa bado safari inaendelea?
Ni sawa sawa. Wajua kila kitu hurithiwa. Kila kitu kina urithi. Hata mzee akiwa mchawi akikufa, kama si mwanawe, mjukuu wake atabeba huo mkoba. Sijui kama bila shaka it is very clear.
Tunaiona.
Watu wengine hiyo ni wazi. Hata uganga, hata uchawi. Mzee akifa, kama si mwanawe, mjukuu wake atachukua mkoba. Hiyo ni kitu wazi.
Na nyinyi GAMAKA.
Ukweli sisi katika kamati yangu tuko hivi. Nipe kama dakika 3 nikuelezee.
Nishakupenda.
Kuna chairperson, kuna vice chairperson, kuna secretary, kuna secretary, kuna organizing secretary, kuna assistant organizing secretary. Halafu kuna mtu anaitwa special need ama disabled, mtu ambaye ni wale asiyejiweza, yuko ndani, mlemavu, yuakisha ulemavu. Kuna youth representative, kuna women representative. Unaona vile? Eh? Nakutajia mtu hapa hapa. Kuna kijana mwingine hapa anaitwa Saidi Ndune Mganga, jina mashuhuri huu mtaa anaitwa Juja.
Huyo ni kategori gani?
Yeye ni katika ile youth group ya GAMAKA. Ilifika wakati yeye tukamchukua yeye na mmoja Kashani, mmoja Maunguja, Raymond Sah, Raymond Mbondi Sah Maunguja, ili wao hawako katika executive hako, lakini tukasema wewe kijana, kuna leo na kesho, nyinyi vijana, moja Kashani, moja Gani, moja Maunguja, mwambia twendeni. Na tuliingiza ofisi zote hizo mpaka ofisi zile, tuliingia mpaka ofisi za president, tuliingia kwa kila mahali, mpaka kwa bodi kwa kina Iluvya kule, mpaka ile wanaita National Land Commission office, tukaingia. Na kuambia kuna leo na kesho, kuna hapa hapa hapa. Na hizi documents nazo mimi huwa nawapatia vijana, ili kule Kashani kuna kijana mmoja tunamuita Charo Chengo Toya, lakini jina mashuhuri pale Kashani anaitwa Pajero. Ukija hapa kabisa tu Pajero utamuonyeshwa. So hao ni jambo mimi huwa na share kila tukipata documents kule ofisini Nairobi, nafanya ma photocopies nawapatia, na kila tukiingia hivi naonyesha mikakati vile hivyo, hizi historia nilizosoma hapa nawapatia, kwa sababu mimi, wacha niongee ukweli, wewe umesema nimekuanza sikiza nikwambie. Jua likifika saa 9 saa 10 tayari hilo jua liko karibu ya kutua. Sasa kama mimi sasa niko 60 years, unaamini nitaishi tena 60 years? Anything can happen. So ni lazima nataka niende na vijana, niende na serikali. Naongea hapa machifu wote wanajua, naongea hapa vijana wote wako aware. Hata mikutano yangu mimi sina haja ya kuitisha polisi. Kama ule mkutano wa Malimani Declaration ulikuwa na watu over 7000. Siko na polisi. Nilikuwa na mabarobaro hivi ndio mabodyguard wangu.
Hatuna la ziada katika The Real Talk. Hadi wakati mwingine tukutane. Mungu awabariki.
Asante.